Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi kwenye KTN News. Tuendelee na taarifa zaidi ambapo kuna mjadala kuwahusu waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 ambao unaulizwa hapa umeletwa na nini? Waathiriwa walio bado katika kambi au la? Je, kuna waathiriwa ambao bado wapo katika kambi ama la? Na vile vile, je, waathiriwa wanatumiwa kama chambo cha kuvutia kura kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu? Hilo ndilo swali au maswali ambayo yamekuwa yakipamba mitandaoni na hata vyombo vya habari tangu serikali kutangaza kwamba imetoa fedha zaidi ili kuweza kuwafaidi wakimbizi hao ambao wamekuwa ni wakimbizi hapa nchini kuanzia mwezi wa Februari mwaka uliopita. Lakini jinsi inavyobainika, mwanahabari Zubeda Kaome anauliza, je, kuna waathiriwa ambao bado wapo kambini miaka 10 baadaye na je, wamesahaulika? Hayo ni kwenye makala maalum ya awamu ya kwanza ya makala maalum ya wakimbizi siku hii ya leo.
Jua linapoangaza miale yake, safari yetu kuelekea eneo la Njoro inaanza. Na baada ya fumba macho fumbua, tunajipata katika shamba la Kisima, zikiwa ni dakika 30 hivi kutoka mji wa Nakuru. Tunapowasili, wingu lenye wingi wa matumaini linatukaribisha kwa tabasamu. Lakini wasemao husema uzuri wa nyumba si mlango, fungua uone ndani.
Karibu, karibu.
Bishabisha yetu ikatuelekeza katika nyumba ya Mama Wambui. Haya ndiyo yamekuwa makazi yake na wanawe wanne kwa miaka 5 sasa.
Sasa ni kulima tu, huwa tunalima na shida kama hizi za kukaa na hema. Yeah, Dave
Watoto wanaonekana wachangamfu,
ajui mahali pengine, wakati huu hakuwa anajifahamu.
lakini ubavuni mwangu Dave furaha imemkimbia.
Saa hii ni mgonjwa, ndio nimesema akae nyumbani.
Anaumwa na nini?
Ni kama malaria imemuingia hivi.
Amekuwa mgonjwa kwa muda gani?
Sasa ni 3 days nimefunga.
Haujapata mtu wa kukusaidia hapa umpeleke hospitalini?
Kila mtu analia mashida za kwake. Sasa unashinda utaomba nani? Niambie Mungu tu amponye sasa na kupenda kwake.
Dave ameona miaka 10 maishani. Umri wake utasalia kuwa kumbukizi kwa familia hii, hasa yanapotajwa machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Ghasia zilipozuka alikuwa mchanga, na sasa wanapohesabu kwa uchungu miaka 10 kambini, naye pia ametimu miaka 10.
Hivyo yeye anajua kwao ni wapi? Sasa anajua ni hapa, ajui mahali pengine. Wakati huu hakuwa anajifahamu.
Atakavyowaeleza wanawe kuhusu walikotoka ndio mtihani mkubwa kwake.
Mimi mwenyewe nilitoka Kericho, Kericho town. Sasa nilikuwa mama wa business, nilikuwa nauza nguo, nilikuwa ninafanya naenda estate kwa chai kuuza. Lakini sasa hiyo maneno yote venye walituchomea kila kitu, nyumba yangu nilitoka nje hivi na paper bag. Sijai rudi mpaka wa leo. Hata vitu ya nyumba niliachaga huko na nika lose hope ya maisha.
Uchi usofichika ni kuwa kizazi kipya kinakuzwa kambini. Waliokuwa vijana wakati wa machafuko sasa ni wazazi. Watoto wao wakitambua haya kuwa makao yao. Tazama walivyo na hamu ya kurudi nyumbani kutoka shuleni. Hawafahamu ba wala cha kuhusu kinachoendelea maishani mwao. Furaha yao ikiwa kufika nyumbani. Kwa jumla kuna takriban familia 500 humu shambani.
Mimi naitwa Rusi Wambui Jenga. Nilitoka sehemu za Nandi. Mimi mzaliwa wa Meteitei Kotindret. Wakati uchaguzi ilikuja ikatupata huko. Tukatorokea police station ya Nandi Town. Tukakaa huko wiki 2 kama majia imefungwa. Wakati njia ilifunguliwa tukaanza kubeba na maroli ya polisi kupelekwa Eldoret. Kufika Eldoret tukalala. Kesho yake tarehe 6 ndio tukaenda showground. Kutoka showground tukakaa mwaka mzima kama tuko kwa hema.
Toka kwa showground tukaenda Pipeline.
Picha halisi ya jinsi walivyojipata katika shamba hili inatuelekeza katika kambi ya wakimbizi ya Pipeline. Kambi hii iko umbali wa kilomita 30 hivi kutoka shamba hili la Kisima. Ghasia zilipotulia mwaka 2008, takriban familia 996 zilikuja hapa kuanza maisha upya baada ya kukaa katika uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Nakuru kwa miezi 9.
Ikawa tena tutapewa shilingi 10,000 ili tutoke wapi? Tutoke huko.
Mwenye alitupa 10,000 ni Naomi Sabani. Wakati Naomi Sabani amefurugwa, mpaka akasema hapana, hawa watu wenye wako showground ni sawa na familia yangu.
Hiyo 10,000 sisi ndio tulikuja naye hapa tukaungana. Tukasema badala ya kukula hiyo pesa 10,000 tuungane hii 10,000 tununue mahali.
Watu wakatoa 10,000 10,000. Wakashikana wakanunua hii shamba eka 16. Tuko na eka 16 hapa. Tukagawana 21 by 27 na hiyo pande ile ya sita imegawa 21 by 24.
Kutoka pale mpaka hapa ni moja. Hii nyingine tena.
Kwa sababu kila mtu alikuwa anatafuta pahali unaweza weka familia yako au pahali unaweza weka mama yako na baba yako wakae wakiwa salama.
Kuna shida hapa sana, watu wamefinyana, na unajua pahali pana watu wengi mambo mengi hutokea. Ni sehemu ndogo ambayo ina watu maelfu, pengine wale wasichana tulikuja nao hapa sasa wamezaa, wanawake wamezaa. Hebu imagine pale ya futi 21 by 24, wewe na bibi yako, pengine na kijana wa bibi yako na wajukuu, mnakaa namna gani pale?
Kukaa kidogo ndio sasa ikasemekana ni mpaka tena tutafutiwe mashamba ili tuondolewe hapa tuende mashambani. Sasa wakati ilifanyika hivyo, sasa watu wakaanza kutafutiwa mashamba.
Yenyewe serikali ilijaribu. Kibaki alituambia ametupa wiki 2 tupate mashamba, na kweli hakufanya chochote. Alimaliza utawala wake bila sisi kwenda kwa mashamba. Baadaye mashamba watu wengine walitolewa hapa wakapelekwa Subukia, wengine wakatolewa wakapelekwa Njoro. Kufika Njoro unasikia kuna siasa, kuna maskuota wengine wamekataa ile shamba.
Sasa ikasemekana mpaka maskuota tukubali wapewe shamba.
Unajua kama nyoka imekuuma, ukiona hata lile gogo lake unafikiria. Sasa tukaona tena naenda kule tena tukae kwa ile shamba tena vita vitatokea tena tukue tushindwe vile iko.
Lucy Wamboi Njenga ni mmoja wa wale waliopiga guu kwanza katika shamba hili.
Na hapa mko kama
Picha ya matukio ya siku hiyo bado ni hai katika fikra zake, mkononi akiwa na kumbukizi.
Mtaweza ona picha hii, nilipigwa wakati hiyo nikiingia kwa gate, tukikatazwa kuingia. Kweli county commissioner alikuja, sababu Kiuna alikataa kabisa kabisa tuingie, na wafuasi wale alikuwa naye. Wakati commissioner alikuja akaita wakubwa mpaka Kiuna, akaambiwa Bensouda anakuja kuchunguza vita vile ilianza, na anakuja Pipeline pahali tunatoka, alafu iwe tena iko vita hii, watu yetu wanaenda Hegi watatoka ikiwa tena imeanza. Kiuna ndiye akarudi chini. Kweli tuliingia na Kiuna akasema hatutagawa shamba.
Kwa mukhtasari ni kwamba serikali chini ya utawala wa Rais Mwai Kibaki ilinunua shamba la Kisima na lile la Ndonga mwaka 2011 na 2012 mtawalia.
Na wale watu ambao walikuwa wamefukuzwa nyumbani kwao, tumeshachukua nafasi na tumeshawasaidia, na sasa wamebakia watu 40,000 peke yake, na wote wote tutawasaidia.
Shamba la Ndonga lilivutia kesi kutokana na mzozo wa kifamilia, na hili la Kisima pia likavutia mzozo wa nguo kuchanika baina ya waathiriwa na waliodai kuwa maskwota. Waliodai kuwa maskwota waliwasilisha kesi mahakamani iliyofunga serikali pingu dhidi ya ugavi wa ardhi hii.
Siasa iliingia na watu wengi wanaitaka. Watu wengi wanataka hii shamba, hata kama hatungekuja hapa hii shamba ingekuweko, ingekuwa imeenda. Tulikuja hapa kuilinda sababu hii shamba ingeenda. Ingeenda, hata tulikuwa tumesemekana tutachomewa pale na magari.
Wakati tulikuja hapa tulikuwa tumekatazwa kulima, na siku hiyo tulikuwa tukiletewa chakula na serikali.
Komishina mwenye alikuja huko Muoria akasema watu walime sababu Kenya iko njaa, watu wapate kitu ya kukula.
Tukamwambia kwa sababu hatutaki sana kusaidiwa, lakini tukipata shamba ile badala ya kukaa hivyo na mmetupeleka huko, tupate shamba ya kulima ili tuweze kujilisha.
Hata kama tunafuna chakula, mtu haoni pahali ya kuweka. Sasa hata mtu anauza, sasa njaa inarudi kutukuta kwa sababu hatuna pahali ya kuweka chakula chetu.
Sasa tunauliza, tulichaguana 2013 na saa hii tunachaguana tena. Tutaishi kwa hema miaka ngapi? Na sababu sisi hakuna makosa tulifanya. Tulifanya makosa gani kuchaguana? Tulifanya makosa gani kuletwa kwa shamba? Watu wengine wamepewa matitle deed, wamejengewa, sisi hatujajengewa. Watu wetu wanaendelea kukufia hapa sababu ya baridi.
Wanalima na kukuza vyakula mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya kimsingi.
Hapa sana ni mahindi, kwa sababu tunahitaji mahindi na maharagwe, kwa sababu hiyo ndio tunatumia mahali hapa.
Kama saa hii dudu imejaa kwa ile mashamba tunalima, kapesa ile mtu badala ya kwenda kununua dawa, anaenda kununua dawa ya shamba. Hatujui kama tutapata ama tena tutarudi kupanga laini vile tunapangaga ya kupewa chakula.
Mwaka hii kuna watu walikuja anaitwa Apollo, ndio walitusaidia kutupea loan, na unaona sasa wadudu wamemaliza, sijui tutalipa na nini. Walitupea kama loan, tukipata mahindi hiyo ndio tuwalipe.
Waliwapatia loan ya shilingi ngapi?
Vile kama iko na eka moja ilikuwa 11,500 kwa eka moja, kwa sababu alikuwa akipatia hiyo vitu fertilizer, CN na mbegu yenyewe. Mavuno isipopatikana tuna shida, tuna shida kwa sababu hatuna title ambayo tutawapea, hatuna nini.
Mimi natarajia hapa watu wagaiwe shamba, hata kama mimi sina, niliwalimagie wakiwa na shamba yao, na hii shamba ijagawa.
Kesho tunaambiwa baada ya ng'ombe kupata mimba na kuzaa mtakuwa mmepata shamba. Mpaka leo hakuna kitu kama hiyo.
Tumekaa sasa miaka sita, miaka 6 hatujapasuliwa hiyo shamba. Tunakaa tu hivi kuenda kulima huku, tukapata tena viongozi wale walienda huku tena wanachukua hiyo mashamba kama ni yao. Inakwama tukifuata sana, inasemekana inakwama kwa ajili ya shilingi milioni 2 ya kulipa yule safi alikuwa anawekwa ni hii wa masquatters.
Watu wametolewa pahali popote, wamepasuliwa mashamba, wamejengewa, sisi bado tuko kwa hema. Tunauliza rais na makamu wake, tutaishi hapa miaka ngapi? Wakiwa viongozi wetu. Hatukutoka pahali tulitoka sababu ya kutaka. Tulitoka sababu ya shida.
Nyumba yangu ni hii mama, hakuna maisha mzuri, nyumba yangu ni hii. Unaona mimi napikia nje.
Watu wengi wamekufa, hata watoto wamekufa, tukiwa tu hapa sababu ya baridi. Wengine ni kugonjeka, ni sababu ya baridi.
Nilikuwa naishi na bibi yangu, bibi yangu aliwaga juzi. Alienda kwa ajili ya sukari. Sababu anakumbuka hii mali yote tulikuwa nayo huko imekwisha, akashikwa ni ugonjwa hii ya sukari. Ya sukari ndio ilimaliza yeye. Sasa mimi nakaa hapa peke yangu.
Unapofika kwa mara ya kwanza utadhani haya ni maghala. Lakini mtazamaji, hapa ndio makao wanakoishi wale waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Upande huu ni wanawake, hapa nyuma yangu ni wanaume. Sawa na wenzao katika kambi ya Pipeline, bado hitaji lao ni moja, kuwa ahadi waliopewa na serikali ya kupewa mahala pa kujisitiri itimizwe ili wapate mahala pa heshima pa kuita nyumbani. Joseph Kimani Njoroge ni mwenyekiti wa waathiriwa wanaoishi katika kambi ya Pipeline.
Wakati tulikuwa napigwa 208, wakati tulikuja Showground, tukakuja 207. Hapa 207, 208.
Kumekuwa kuna watu sio waathiriwa, lakini wametukalia sisi. Njoro kuna watu wako shamba ya Njoro hawajakatakatiwa, kuna watu wako Subukia hawajakatakatiwa, kuna watu wa Airstrip 582 hawajakatakatiwa. Madam, sisi tuna uchungu, nina walemavu, nina wajane na watu wananitegemea mimi. Chairman, tusaidie vile unaweza tusaidia.
Kwa sababu hiyo shamba inasemekana ni milioni 2 tu ndio inakataza tupasuliwe shamba. Hata yeye hawezi kutuonea huruma, atulipia hiyo shamba ipasuliwe.
Kama kweli serikali iko na utu na inajua ndio ilibeba watu ikatoa hapa ikapeleka kule Subukia, survey peke yake na ni wa serikali, si survey apelekwe aende akatie watu sehemu alafu kila mtu atoke sehemu hii.
Tunataka tugawiwe hiyo shamba. Tukigawiwa nitakuwa na nguvu. Hiyo shamba ni yangu. Nikipewa kimiliki cha hiyo shamba naweza enda hata bank, napeana cheti, napewa pesa, nafanyia kazi ile nataka, nalima, narudisha.
Ombi yetu ni hiyo. Hawezi jambo moja ni kwa sababu yeye hajajua hii mambo. Mambo hii hajajua. Lakini tena wakubwa yake hii wakubwa ambao tunapelekea hii maneno, tunawapelekea maneno, hawachukui hii maneno kwa njia ile inayofaa. Sasa hii tukaona sisi ni kama watu tumekaa kama kondoo haina na mchungaji hapa.
Saizi kambi, watu wa corruption tunaomba hata CID wakuje mimi wanikute. Tuwaulize hii majina chief amepiga muhuri.
Wanadai kumwandikia barua Rais Uhuru Kenyatta tarehe 13 mwezi Juni mwaka 2017 wakimuomba kuwapa sikio kuhusu masaibu yanayowakumba. Barua ambayo hadi leo haijapata majibu.
Nikiwa naye State House nimpe barua. Nilikuwa nimeandika statement ya kwanza yenye nilikuwa nimeandika airstrip, nikaandika Njoro na nikaandika Subukia. Na nikampa hizo barua mimi mwenyewe. Na wenye walikuwa State House, hata Uhuru mwenyewe anakaa akijua nilimshika mkono mpaka akasema utanivunja mkono kama sikuachilii tukiwa State House. Shika hizi barua.
Kura nitapiga kwa sababu mimi nataka nipige, apite anipee hii shamba.
Akiwa amejilaza chumbani mwake, mzee David Wanga ananieleza kuwa bado anayo matumaini kuwa rais siku moja atampa joto la makazi bora.
Mimi napitia kwa shida ya baridi inanikula, sina nguvu, sina hata kitu ya kukula. Sasa mimi nakaa hapa na tabu namna hivi. Naomba omba, saa ingine naenda kibarua na lima lima, napata shilingi 20 nakula.
Nilipigwa sababu ya serikali, nilifukuzwa sababu ya serikali, na serikali hainioni. Hapo ndio tunaona uchungu na serikali.
Kwa sababu kama si kura tulitupa, tungekuwa mabiasharani metu, hatungekaa nafasi kama hii na wa vijana 5. Hebu imagine ukiwa na vijana 5 wanarara hapa, wanarara chini, manake hatuna uwezo.
Mimi ningependa Uhuru kama anaweza pita atusaidie hii shamba, atukawe shamba.
Sasa tutapiga kwa njia gani kama hatuoni mafanikio? Tutaweza kupiga kwa njia gani? Hata sisi tunashindwa tutafanya nini? Lakini wakitugawia tutapiga.
Bado tutawachagua sababu tunawapenda, lakini vile tunawapenda si hata hao watupende. Sisi hatujui tulifanya nini, hatujui tulifanya nini, sababu wakati Bensouda alikuja tuliongea mzuri kulingana na vile ilikuwa, sababu Bensouda alikuja mpaka showground pipeline, vile tulikuwa tunataka, vile tuliongea njia ya kuwaokoa na kumaliza kesi, na tukasema tumemaliza kesi na tumewasamehe na tumesameheana. Hii kusameheana haijafikia sisi.
Mjadala mkuu ambao hupamba kampeni za uchaguzi humu nchini sana huwa ni kuhusiana na swala la ardhi. Lakini kinaya ni kwamba zaidi ya miaka 50 tangu uhuru, swala hili bado halijapata utatuzi, mizizi ya utata kuhusu ardhi ikijikita katika maeneo mbalimbali humo nchini. Je, ni kwamba hakuna msuluhishaji, ni suluhu hakuna, au ni nia hakuna kutoka kwa wale viongozi? Baadhi hapa wananieleza kuwa ardhi ndio ilikuwa kiini cha wao kufurushwa makwao. Miaka 10 baadaye jinamizi hili bado linawaandama.
Inatuweka wasiwasi sababu wengine wanasema ni heri warudi kwao pahali walikuwa. Sasa kwetu ni wapi? Na tuko Kenya. Si tuko Kenya? Sasa tutarudi kwetu wapi na tuko Kenya? Tutaenda wapi? Tutaelekea wapi?
Tunahofia tukitupa kura tena Hakuna sasa mahali pengine pa kukimbilia. Sasa sisi wote tutakufa, dunia itabaki bure.
Sababu ikiwa miaka 9 mtu iko kwa hema, hata kama iko na nguvu kiasi gani, utaishi. Hema inakaliwa miezi 6, tumekaa miaka 9. Sasa tunauliza rais wetu, tulimchagua wakati ile kama tu, tukachagua Kibaki kama tuko kwa hema, wakagawana. Tukachagua Uhuru tukakataa wagawane, tuko kwa hema. Tumchague tena, tuko kwa hema. Kwa ni sisi ni watu ya serikali gani?
Tena utapigia huyu mtu tu mwenye ako kwa kiti, umpigie kura, na ndio ametuachanisha raundi hii kabisa kabisa. Tukuwa tunasema atusaidie kabla nini hii kura ijapigwa, akuwe ametusaidia tutoke kwa hii nini situation, akuwe ametuma hata watu wa nini wa survey watukatie hii shamba ili tuone ni vile tutampigia ni namna gani.
Joyce Wangoi ni mjane, akiwa mmoja kati ya wale wanaodai kupoteza wapendwa wao kutokana na changamoto za kuishi kwenye hema.
Kuja na mzee wangu tukaletwa kwa hii holu. Sasa hapo ndiye akakuja, ndiye sasa akavuruta baridi. Kutoka hapo hata hakukuwa kama anatoka hapa mpaka afike pale sauli ya kifua. Sasa akaendelea akaendelea na ugonjwa, akamaliza miaka 3 naendelea tu hivi hivi na ugonjwa na ugonjwa. Ndio ikafika tarehe Januari tarehe 5 akaaga. Mimi napoteza sasa mzee na kijana kwa hama sauli ya baridi.
Hii kitu ilinishika tukiwa pa showground.
Charles Kimani Nyamu aliye na miaka 77 ananionyesha miguu yake.
Nilisikia tu kumwacha hivi kidogo nikajikuna na ikaanza kuzabaa. Najaribu hata miti dawa, miti shamba hakuna. Pengine baridi.
Umeenda hospitali?
Nilikuwa nikienda huku lakini hasa ile dawa mimi nilikuwa mimi nakosa pesa ya kununua.
Alifiliwa na mkewe walipokuwa katika kambi ya Pipeline.
Jacob Mwema ni ũmwe wa waki wa kĩgunyũ gĩkĩ.
Na hadi leo sikio amelitega akisubiri tangazo kutolewa kuhusu hatma yake.
Hapa hakuna hospitali.
Kwa hivyo shida ikianza unafanya nini?
Sasa unajua hapa ni kupanda pikipiki mpaka kwa lami, upande matatu mpaka Njoro.
Hii ndio hospitali walioitegemea. Ilikuwa ya mtu binafsi, ila hadi leo kufuli ndio inawatupia jicho mlangoni.
Niko na watoto watatu.
Hali ambayo imewasababisha hata wanawake wajawazito kujifungua katika hema. Beatrice Wangoi ni mmoja wao.
Wakati nilipata mimba, nikazaa, nikakosa usaidizi wa mtu wa kunisaidia. Huyu jirani yangu akakuja akanisaidia, ndio nikaweza nikapata kuzaa.
Ikuwa mara ya kwanza. Nimewahi kuwa nikifanya tu.
Magdalene Wanjiku ndiye aliyemsaidia kujifungua.
Jinsi ya kusaidia ni tu mtoto akitoka, unachukua kitambaa, unampangusa, unamkata ile kitu na wembe, alafu unafunga na uzi. Sasa ukifunga na uzi, unakuja mtoto yako na taulo na umempangusa, alafu unamwekelea tu kwa kitanda. Sasa akijifungua, nampikia turungi. Sasa nikimpikia turungi anakunywa, ndio hiyo uchafu iteremke. Inamuosha tumbo, sasa anakuwa mzuri. Hivyo ndio mimi naelewa.
Yote haya yanafanyika katika mazingira haya. Je, wanafahamu hatari kwa mama na mtoto?
Si ati unasaidia kwa sababu unajua kuzalisha. Unasaidia tu kwa venye umesomea hiyo, yani umesoma kulingana na venye umejifungulia nyumbani, ukajifunza venye mtoto huwa anafanywa na venye wewe ulikuwa unasaidiwa. Si ati kujua tumejua. Utaweza kufa na mtu hapa na hujui namna ya kusaidia yeye.
Na mtoto anapohitaji huduma ya daktari, je?
Kuna chanjo watu walikuwa wanatembea huku, ndio alipata hiyo chanjo.
Hiyo peke yake.
Hiyo peke yake.
Na akikuwa mgonjwa mnaenda wapi?
Hakuna. Tunanunua kama Piriton ndio napatia mtoto.
Kusaidia unajua ni hatari, ni ile tu kwa sababu daktari hayuko karibu. Tugaiwe hiyo shamba kwa sababu ni shida ya kutogaiwa shamba. Kwa sababu kama tungekuwa tumegaiwa shamba, kungetengwa mali ya hospitali, wa mama yetu wanakuwa wanaenda wanachungulia hapo.
Baadhi wanasema hawawezi kumudu gharama ya matibabu na lishe bora, kwani baadhi yao wanategemea vibarua.
Hatuna kazi, hatuna mradi tunaweza sema tunafanya kazi hii.
Tunauza kitu hii ndio tunapata pesa kidogo, tunagawana. Hapa hatuna.
Lakini wasiwasi mkubwa ni hofu ya mkurupuko wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kambini, hasa kutokana na viwango vya juu vya umaskini na ukosefu wa ajira hasa miongoni mwa vijana.
Hapa kazi yenye tunategemea si kaa vijana ni ya jembe tu peke yake. Na kwa sahii saa venye unaona sahii wadudu wamejaa kwa shamba, hakuna kazi ingine tunafanya saa tu ni kukaa huku kwa manyumba hata kutembea tembea tu mtaa hapa. Inatuadhiri kabisa juu vijana wengine unapata wanapotelea kwa manyumba ya pombe, wengine unapata wanaingia kwa wizi.
Kutunisha kidonda kuhusu mkurupuko wa magonjwa, haya ndiyo maji wanayoyategemea kwa matumizi ya kila siku.
Sio maji chafu, hii ndio tunatumia kupika, kufua, hata kukunywa. Nitaenda nichukue kitambaa ndio nichuchunge naye nione kama itatoka safi hata ya kukunywa.
Sasa ukitaka kujificha unaenda that way.
Kando na ubovu wa vyoo, wenzao katika kambi ya Pipeline wanayalinganisha matangi haya ya maji waliowekewa na maisha yao. Ahadi isiyoweza kukata kiu ya maisha.
Utaenda Mawingu utakuta wengine wana shamba, utaenda Baraka Njoro utakuta wana shamba, utaenda Rongai utakuta wengine wana shamba, utaenda sehemu za Makongeni kule utakuta wengine wana shamba. Lakini sisi je, tumemkosea Mungu nini?
Naitwa Samuel Kariuki Maina.
Waliopata ulemavu kutokana na machafuko pia wanasubiri kuona mabadiliko maishani mwao.
Serikali inafaa iseme mtu yote iko na kitambulisho na ni disability anafaa apate pesa hata bila kupitia kitambulisho ya disability.
Tuna walemavu wengi, kama huyu ni mlemavu. Kuna walemavu pale. Tumeshughulikia vipande vya hawa watoto hazipatikani. Tukienda kuuliza hiyo vipande tunaambiwa kuja kesho, kuja kesho kutwa. Hiyo vipande ya walemavu sijui wamekatalia kwa nini.
Licha ya kuwa na picha za wawaniaji chumbani mwake, Mzee Wanga hata hivyo anasema kwake picha bila vitendo ni picha tu.
Hapo sisi tunaambia hawa, sisi tunataka mtu ya kusaidia sisi.
Kesho kwenye Fumbo la Wakimbizi.
Sisi tulilala ndani ya chai, tukateseka na watoto yetu. Mtoto yangu karibu akufe. President Kenyatta, ila shida tuko naye, hata saa hii sijapata kitu. Tunakuomba tafadhali, wale watu uliletea pesa Kisii, si hawa,